Nani?
David Agondoa.
Twende kazi. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua anahangaishwa nchini Uganda.
Karua ambaye alichaguliwa na kinara wa upinzani nchini humo Kizza Besigye kumtetea kwenye mahakama ya kijeshi ya Uganda, hadi sasa hana leseni anayohitaji kuwa nayo ili amwakilishe Besigye, licha ya kuitisha serikali ya huko leseni hiyo siku 10 zilizopita.
Mwanahabari wetu David Muthoka amezungumza na Karua aliyeratibu masaibu yake ugenini Uganda.
Ugenini.
Juhudi za Karua za kumwakilisha Kizza Besigye kwenye mahakama ya kijeshi nchini humo zimeendelea kugonga mwamba. Hadi sasa hajapatiwa leseni ya kuwa wakili Uganda, na ambayo ni sharti apatiwe ili amwakilishe Besigye, licha ya kuitisha moja siku 10 zilizopita. Kulingana na Karua, mwenyekiti wa baraza la sheria nchini Uganda Irene Mulyagonja amekuwa akimpa ngoja ngoja.
That application, the physical copy was received and stamped on the 27th of November. I have not to date had a license, a response. I visited their offices on arrival in Kampala. I have followed with telephone calls. I've called 3 times to the chairperson of the Law Council, Justice Mulyagonja. Every time she says they are processing.
Katika mahojiano ya moja kwa moja na ya kipekee na NTV, Karua ameshangazwa na hatua ya serikali ya Uganda ya kuchelewesha leseni yake licha ya kuwa na vidhibitisho vya uwakili. Karua akishuku njama ya kumfungia nje.
Why is it so difficult? All I needed is to show I have a valid practicing certificate in Kenya. I also included that I have the rank of senior counsel, and I had a letter from the Law Society confirming all those 3.
Kiongozi huyo wa NARC Kenya ambaye Besigye alikuwa mgeni mtarajiwa katika uzinduzi wa kitabu chake kabla ya kutekwa nyara, aidha amesema kuwa haki za Besigye zinazidi kukiukwa. Karua hata hivyo ameshikilia kuwa atarejea Uganda Jumanne ijayo wakati kesi dhidi ya Besigye itasikizwa tena.
I'm still going back to Kampala on the 10th, when we appear again before the military court to resume on Besigye's case. Whether or not I have audience, I'll be there.
Pamoja na vikwazo vyote kuonekana kuwa mbele yake, Karua yuashikilia kuwa hilo halitamvunja moyo. David Muthoka, NTV, Nairobi.